Samehe sana mama, samehe sana mama, sababu chanzo cha haya yote kutokea, nimekubali kubeba dhima hiyo ni mimi, lakini hata huyu ambaye anafanya hivi aliyekukosea hajui thamani ya mama, hajui. Huenda labda hajazaliwa, ila mimi niliozaliwa ninajua nini maana ya mzazi. Naomba msamaha kwa niaba yake pia. Samehe sana mama. Mamangu usilie, nakuomba usilie mama. Mama usilie. Mama samehe. Chozi lako lina thamani kubwa sana kwangu. Na sitakubali tena uendelee kunyanyasika. Mama, sitakubali, sitakubali. Nitasimama na wewe bega kwa bega mama. Na hili halitajirudia tena. Na kuahidi mamangu, wewe ni bora kuliko kitu chochote kile. Mama, samehe mama. Samehe. Samehe mama. Samehe sana.
Uliomba kina wewe?
Sasa wewe unataka kuniambia wewe hili ugali utalimaliza na hili lote li ugali utalimaliza peke yako?
Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi tangu nije hapa Dar es Salaam mnakuwa mnanipikia kaukali kama ngumi sishipi. Ndio maana nimeamua kwenda jikoni mwenyewe. Ili hanto nalila mwenyewe peke yangu na nalimaliza.
Sasa kaka, wewe ni dada unamharibia budget kabisa. Hmm? Huoni kama unamuingiza kwenye losi?
Budget kitu gani? Kama hili ni nyumba wamejaribu kulijenga likubwa hivi, sembuse kaukali katoa kwa kando waanze kulalamika. Alafu wewe usinipande kichwani, tangia hata kule kwenye skrini kule nimekuona unanitolea mamidori, unaniwekea mamiziki wewe.
Unajua kaka, wewe ni mharibifu kabisa, ni mharibifu. Shemeji akija hapa akakuta umepika ugali kubwa hivi lingine limetupwa, unafikiri shemeji atafanyeje?
Kwanza unasababisha mate yanakimbia, mate yanakimbia tu bado hata sijaanza kula matonge.
Sasa tufaukia tu alafu
Alafu wewe sawa? Alafu kwani wewe una akili gani wewe dada yangu wewe? Umejifanya sana mama huruma eti. Eh? Tukuletee watoto wewe yatima uanze kuwalea wewe. Eh? Tukuletee maji kongwe sasa yale mapipi yaliyoshindikana so yalee wewe sasa.
Lakini wewe kaka unatumia mahasira yako tu, lakini unachokifanya sio kizuri. Mimi naongea kabisa, mtanichukia tu, mtanichukia ndani ya hii nyumba, ila ninaongea kwa sababu mna mambo ya ajabu. We nikasirikia, nipige unavyonipiga ni sawa tu, mimi nimekubali.
Sasa kumbe nimejua mtu ukimleta ukawa mwenyeji wake, kakisha kuwa kenyeji kanakuwa kancholoe. Wewe umekuwa ncholoe wewe. Yaani wewe usitiani na tupanya buku wewe. Au wewe kwandwe hizi yani hivi kwa kweli au wewe sio dada yangu eti? Shitangona nali wapi wewe ule wapangu. Wewe ni mweupe mimi mweusi unaanza kunita takukunja. Hebu fanya haraka uniletee mpaka mimi niushughulikie ugali.
Lakini kaka sio vizuri. Yaani wewe kila siku
Mate yanakimbia, fanya haraka, unakaa unashangaa shangaa nini? Na kwa taarifa yako haukusi ugali huu, hauli hata kidogo. Na ula peke yangu. Ukalo unaona kila siku kuyo ulia tu, kuyo ulia kabu kali kake keke tenkume. Na tikuta no kikuta. Ya wewe aona waona na chukere bukali tare keke wanja kwa namba ti. Wewe ndo mwana mahesabu sana. Kama dada yangu ananikubali mimi ni mtaalamu wa kula matonge. Kwani fanya haraka. Ule nteja kono kwa huko huko mbele kwa mbele huko. Ewe kundi. Sasa nimekuja hapa huko nikasikia wanakuita Nusrat. Kashongoshika mjini mkabadilisha kama minangu. Kisha ingia mjini unabadilisha jina.
Yaani kaka nikwambie, mimi mwenyewe nimeshangaa kabisa. Mimi nilikuwa najua anaitwa Kundi, eti wanamuita Nu sasa hivi eti Nusrat. Kabadilisha jina.
Bwana, hilo jina mimi nishalisahau huko. Alafu mambo ya vijijini huku msiyalete kabisa. Mimi saizi naitwa Nusrat.
Sawa? Msiniite sijui kundi sijui nini. Mtanitilia aibu huko. Sawa? Ehe, kakangu niambie.
Haronki ikolo wako yolala tu. Yeye hata kazi hafanyi, amelala lala tu hapo.
Lilemavu hilo. Wewe uone domo lilivyopinda hivi.
Kashinsatu. Kwa hiyo hata kuamka hawezi huyu.
Ananikera huyu mama mimi. Cheki kono ile utafikiri lina lipo hivi. Yaani ananikera.
Dada, usiseme hivyo dadangu. Unajua yule mama ni mgonjwa kabisa. Wewe unamuona kabisa lakini mnamuongelea kwa mabaya tu. Badala muombe wa Mungu apone, afu mnamuongelea tu.
Wewe Alafu usije ukarudia hiyo tabia eti mama yangu.
Mimi sijapenda kabisa.
Wewe naona usha kujua mjini eh? Ndakurudisha kijijini. Asa endelea na huo mdomo wako. Na ukome kumuita mama yako.
Kwani dada huyo si kama mamangu kabisa? Kwani mama yangu halingani na huyo? Si makamu ya huyo kabisa.
Akumana kumhayo. Utu ndo tushirikina utu. Alafu inaonekana alikuwa anaenda kijiji jirani. Kule mtaani sijui anapaita. Sisi kule ukienda kijiji unasema kijiji, ila huku wanasema kwamba ni mtaa fulani. Yawezekana huyu mama alikuwa anaenda mtaa fulani kwenda kufanya mambo yake.
Mbaya huyu.
Akatunguliwa na litrafiki la anga.
Mshirikina huyu. Kwanza ni mtu mzuri huyu. Mtu mbaya huyu. Yaani huko alikotoka kwanza huko kijijini kwao hakueleweki. Yaani mimi hapa saizi nilipo sijashika mimba. Sina hata dalili ya mimba. Huyu bibi huyu. Yaani mimi na wasiwasi naye huyu. Kaja nifunga kizazi.
Wale wanaitwa wakonikoni wale wanaopikaga wachawi.
Yaani huyu
Ndio maana unamuona ameshapatika. Sio mtu angaye.
Sasa kaka, ingelikuwa ni wewe mtu anakuzungumzia hivyo na bado unauma, wewe ungejisikiaje? Mimi sijapenda kabisa kitendo cha kumuongelea huyo mama. Maana huyo mama mimi ni kama mama yangu.
Wewe nawe.
Wewe unatuchu wewe. Ya washika ngono mjini ngana wanja kuiba nangu.
Kwa kaka unanipiga.
Ngono yo mayo wako. Huyo mama yako shitange mule ba pepi. Kwa kuwa wote ni weupe. Mama yako. Chenjebe. Kanta mapyanke na konkeje.
Kaka mwambie huyo ndakurudisha kijijini.
Wewe
Na wewe unataka kuanza kunipanda kichwani na wewe.
Kwa nini mnanipiga kisa mimi naongea ukweli? Mimi sijapenda na sijapenda.
Kwantu. Wewe kwantu wewe. Sasa nisikilize dada yangu, sawa? Nisikilize kwa umakini, sawa? Huyu mama huyu, sawa? Huyu mama ni wa kufukuza huyu. Sasa wewe wagonjwa kama wagonjwa wao ni wembamba. Lenyewe linanenepeana tu yako huyu kina tu huku kina tu kila siku. Alafu niambie mgonjwa hivyo. Huyu atakuwa ni mshirikina huyu.
Linakula kila kitu hapo, linakula na hapo hapo linajiachia kila kitu.
Ndio maana linanenepa, mikono ya watoto linakula hili, miguu ya watoto.
Yaani mimi na kazi ya kumsafisha humu na kazi ya kila kitu naona amekaa hapo msafi ni mimi. Nachoka. Kwanza mume wangu saizi mpaka ananipiga kwa sababu yake.
Anafanyeje?
Ananipiga.
Anakupiga?
Eh.
Atanima niliona eneo kuisha yangu. Anapiga dada yangu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekuja Dar es Salaam. Dada yangu utanenepa huyu atakonda.
Na tutamkomesha.
Na anakonda huyu. Wewe lazima unenepe. Ndo unasikia ule wimbo mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa.
Ndo huyu.
Yahulika kenu wewe.